Tarehe 5 mwezi wa 5 2022 ni siku ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa chama cha ACT Wazalendo ambacho kilipata usajili wa uhakika mwaka 2014. Kiujumla leo tumekuja hapa kufanya usafi katika maeneo ya Forodhani kwa ajili ya kuadhimisha ile siku yetu ambayo chama chetu kimezaliwa. Kabla sijafanya kitu chochote, manake ni kuwashukuru kwanza wananchi wetu walioshiriki katika zoezi hili la kusafisha ama kuonesha kwamba wao wanajali mazingira kuliko kitu chochote.
Kaa kwa mbali asikuone.
Hawana chochote ambacho wanalipwa, ila wamejitolea kwa nafsi zao, kwa muda wao, kwa harama zao kuja hapa kwa ajili ya kusherehekea ama kuiendeleza hii siku ya kuzaliwa kwa ACT Wazalendo. Pia niwashukuru uongozi wa shehia hii kwamba wamekuja hapa kuja kutupa sapota ya kusema kwamba ACT Wazalendo licha kwamba wapinzani, lakini pia ni chama ambacho kinaweza kufanya mabadiliko katika nchi yetu, kwa sababu si masheha wote katika jamii yetu ambao wanaweza kufanya kitu kama hichi, kushirikiana na chama pinzani. Kwa hiyo tumshukuru sheha wa shehia ya Shangani kwa kuweza kulifanya hili. Kwa kumalizia, niseme kwamba chama cha ACT Wazalendo huu ni mfano tu katika mkoa wa Mjini kwamba leo tumekuja kufanya zoezi la kusafisha hapa, ila kuna mambo mengi ambayo tumeyagundua katika zoezi hili la kusafisha fukwe hii. Kuanzia kule tuliona kwamba vijana wanahitaji wapate reki ili waweze kufanya usafi. Watu wana hamu ya kufanya usafi katika eneo hili, lakini vitu kama reki wamesema hawana. Tukaja sehemu ya pili tukakuta jaa ambalo kubwa, watu wamesema changamoto yao kubwa ni kupatikana kwa vifaa ambavyo vitatumika kuweza kuzitia zile taka. Wao hawapendi kuzitupa taka vile chini, ila kilichotokea ni kwamba ile sehemu ya kutilia zile taka ndio iliyokosekana, na walivyosema kwamba kilichosababisha ile sehemu ya kukosekana ile ya kutilia taka ni kwamba manispaa wakishachukua yale mataka wao hawarejeshi tena vile vifaa. Kwa hiyo tunaomba katika serikali yetu kwamba tuambie manispaa, tuambie viongozi wetu kwamba fukwe ni hazina yetu sisi Wazanzibari, ama fukwe ni hazina yetu sote wa Tanzania. Kwa tunapoitunza maana yake tumetunza hazina yetu, lakini tunapoiharibu maana yake tunaharibu hazina hii. Hazina hii sio kama tumepewa tu, kwani kuna wenzetu hapo katikati ya mabara, wao wanatamani wawe na fukwe, ndio maana wanatoka kutoka nchi zao wanakuja huku kwa ajili ya kuja kukaa katika fukwe na wakastarehe, kama vile ambavyo tunahamasishana kila siku kwamba tutunze fukwe ili tuweze kuwa na utalii uliokuwa salama. Bila kuwa na fukwe hatutokuwa na utalii mzuri. Kwa hiyo tunaiomba jamii, tunaomba serikali ihamasishe usafi katika fukwe zetu kwa ajili ya kuendeleza utalii na mambo mengine ambayo serikali itapata kipato chake kwa ujumla.
Tupo hapa katika maeneo ya fukwe ya bahari za Forodhani katika kuadhimisha uzawa wa chama cha ACT Wazalendo ambacho kimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Katika sherehe yetu hii adhimu ya kuadhimisha uzawa wa chama chetu, tumezingatia kipengele muhimu sana cha uchumi wa buluu. Tumezingatia sera au kauli mbiu ya uchumi wa nchi yetu wa uchumi wa buluu kwa kuweka mazingira safi na salama katika eneo za fukwe za bahari. Kama tunavyofahamu, visiwa vya Zanzibar vimezungukwa na bahari ya Hindi na watu wake wanategemea zaidi uchumi wao katika eneo kubwa la uvuvi. Lakini kama tunavyofahamu kwamba pamekuwa na athari kubwa ya uchafuzi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya fukwe za bahari katika visiwa vyetu. Kwa hivyo sisi tumechukua wajibu wa utunzaji mazingira kwa kuweka usafi, kwa kufanya usafi katika fukwe zetu hizi za Forodhani, maeneo ya ATC, ambapo kwa leo mbali na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini tumeshirikiana na wanajamii wa hapa, watu wa pwani wenyewe wanaita Beach Boys, nao tumeshirikiana nao kwa pamoja sana. Pamoja na yote hayo, naomba nisiwe mchoyo wa fadhila, nishukuru sana uongozi wa shehia ya Shehia Shangani kwa maana Kiongozi mkuu wa Shehia Shangani, Sheha wa Shangani, kwa mashirikiano yake ya dhati kabisa aliyotupatia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunapoendelea. Tumekuwa naye tangu kuanzia katika nyanja ya mawasiliano, lakini tumekuwa naye field hapa. Sheha wa Shehia Shangani naye amejumuika na sisi katika kuweka mazingira safi na salama katika maeneo haya ya fukwe ya bahari. Lakini sambamba na hilo tumekuwa naye kamanda wa jeshi la polisi kuhakikisha mambo mengine yote ya kiusalama yanabaki kuwa salama. Tupo naye na yeye amejumuika na sisi katika kauli mbiu ile ile ya kuweka mazingira safi na salama katika fukwe zetu za bahari ili kauli mbiu ya uchumi wetu wa sasa, uchumi wa buluu, iweze kutimia. Maanake haitoweza kutimia kama tunachafua maeneo ya bahari, tunachafua miamba ya bahari kwa mazingira ya bahari. Sasa kama hayo hayajafanyika, kwa maana kama hatujafanya usafi katika maeneo yetu, basi kuanzia mandhari, kuanzia mazingira, kuanzia muonekano na hata uzalishaji wenyewe wa samaki katika bahari nao utapungua kwa sababu ya uchafuzi au taka hizi, ambapo tumeona kwamba tuna chupa nyingi sana zimetupwa katika fuko hizi. Wito wangu kwa wananchi kwamba suala la utunzaji wa mazingira ni wajibu wa kila mtu, kila mtu, kila Mzanzibari, awe Mzanzibari awe raia mwingine ambaye atafika katika visiwa hivi vya Zanzibar ahakikishe kwamba anatunza mazingira ya maeneo yetu ya Zanzibar kwa kuto kutupa chupa, kuto kutupa taka, hususan katika fuko zetu za bahari. Hiyo ya chama cha ACT Wazalendo katika maadhimisho haya adhimu ya uzawa wa chama cha ACT Wazalendo ni ACT Wazalendo ni sauti mbadala. Tumekuwa sauti mbadala kwa kauli, tumekuwa sauti mbadala kimawazo, tumekuwa sauti mbadala kifikra, tumekuwa sauti mbadala kivitendo. Na ndio maana leo hapa tumefika katika maeneo haya ya fukwe za Forodhani kufanya kivitendo kwamba sisi ni mbadala wa wale ambao wamelala fofofo katika kutekeleza yanayowajibikia.
Naitwa Mwinyi Simai, Shehe wa Shehia Shangani, ambako eneo hili leo tunafanya usafi tukishirikiana na wanachama wa ACT Wazalendo kwa kutimiza miaka kadhaa ya kuanzishwa chama chao. Kitendo cha usafi kusema kweli ni kitendo kizuri, hakimhusu chama, hakihusu mtu wala nani. Usafi unamhusu hata mtu, hata kama una kuku wako kaja msafishia banda, basi naye atapata maradhi. Kwa hivyo kitendo nimekifurahishia sana, na naomba na taasisi nyingine kama ziko basi zijitolee, tuje tushirikiane kwa pamoja, tufanye usafi kwa pamoja. Usafi ndio unaotakiwa sana. Kiongozi wetu anachukia sana uchafu kwa kipindi hichi. Kwa hivyo mimi naunga mkono 100%. Asante sana.